Hey lovies, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, karibu sana. My name is Riziki, so feel welcome. Kama bado huja subscribe, subscribe ili upate uhondo huu ambao bado saizi nataka nikupatie na mwingine mwingi. Lakini kama wewe ni unarudi tena, thank you so much for always keeping it at FayRizOfficial. Thank you for coming back to watch my videos, and I really, really appreciate your support, guys, to this amazing, amazing channel. And I'm so, so overwhelmed. We are heading to 3,000 subscribers, and I'm super, super happy. I'm super, super delighted. And today, guys, I want to share with you a story that really happened some time back, like in the beginning of this year. So it's kind of educative, it's kind of emotional, and it's also funny at some point because it is something that happens to us and we couldn't believe. So as the title goes, kwa sababu the title huwa inasema story inasema nini. So in January this year, I think that is where I will start the story, but before that, acha ni nikeshe. So guys, in January this year, tukataka kwenda Coast. We were going to Coast for some reason. Ilikuwa tulikuwa tunaenda shule kuclear na kuchukua sati in January. Remember it is January, kulikuwa kumekauka, kulikuwa na ile inaitwa Januari, hiyo njaa ilikuwa imehit. Hadi saizi ni kama every month is a January month, by the way. But yeah, so January tuko tumeenda Coast kuendea hizo certificates zetu za shule. So it was also my first time ku travel na SGR, and I was happy. I was like, I want to do this. I was like, yani nataka kujua watu wakitravel na train inakuaje, ama watu wakienda via train SGR haswa inakuaje. So it was on a Sunday. We planned the journey on weekdays. Like tulilipa our tickets, tulikuwa tumeshalipa by Friday, tulikuwa tushajua tunaenda na ile ya saa 4 usiku, yani tulikuwa tusha book, we were ready. So tukasema tutoke because tulikuwa tunaenda Sunday usiku saa 4, tukalipa Thursday and then tuka travel Sunday kutoka kwenye tunakaa to Nairobi. So this day, this particular Sunday, I woke up early. I was going with my friend. So me, I woke up early, nikafanya tu shughuli shughuli. Unajua safari za kwenda mahali na mi sikuwa nimewahi kupanda hiyo train, so I was excited. Mi nikaamka nikafanya mashughuli 1 2 3 ndio niache kama nyumba iko safi and stuff. Aya, we were to travel, halafu tutakaa huko for sometimes like 2 to 3 days. So nilikuwa ni mpaka niache nyumba iko safi and stuff. Si nikafanya usafi nikamaliza by 2. By 2 mi nilikuwa nishamaliza kufanya usafi wangu. So ika happen tukaenda, my best friend now, si tunafaa kwenda Nairobi mapema ndio tufike nini pale kwa terminus ya SGR mapema, kwa sababu if you are traveling na time is something that I think is something unafaa kuangalia, because the train haiondoki na dakika 2 mbele ama na dakika 5 mbele. No, it inaanza safari exactly on time. So sisi kwa tunatoka saa 4, tukatoka kwenye tunakaa up to Nairobi it's like 2 to 3, 2 hours, 2 hours to be precise, or 2.5 hours. So sisi tukatoka huku saa 9 kwenye tuko, tukatoka saa 9, we boarded a shuttle to Nairobi. Kiherehere ikatukujia kwa akili kwa sababu tulifika huko 6, tukasema we still have time.
We told ourselves, we convinced ourselves that we still have time, we can go somewhere tukachat chat kiasi na mom, kwa sababu my best friend kwao ni Nairobi. So tukasema acha tuende tusalimie mom haraka haraka. Sasa tukanunua tu zile vitu zetu zilikuwa tutatumia kwa gari, and then it almost 6:30 tukaenda kusalimia mom. Ni place yenye ambayo ni mbali na tao. So vile tulienda, unajua nini kile happen? Tulienda tukafika, akafurahi kutuona, and you know mother daughter moments zikikuja, tumepezana kitambo and stuff, stories zinabamba. So tukapiga piga story kiasi, tukapiga piga story kiasi, then tukajiambia tutatoka 8. 8 tutakuwa tushatoka. Aya, beshte yangu akaconvince babake, akamwambia atupeleke. So by 8 tukakuwa assured, si dada atatupeleka, yeye atatupeleka, na gari yake atatupeleka. Tukarelax, tukaamua kupika supper. Remember train inatoka exactly 10. Aya, so vile sisi tukaendelea kupika. I remember that day we cooked sima, kabeji na nyama. Aya, beshte yangu anaendelea tu kupiga piga story na mama yake nini nini. Niko hapo tu nimechill. I'm like, oh yes, mara yake ya kwanza, it is my first time. So I was so very relaxed. Nikatulia tulia mimi, nikasema okay, as long as she's okay, I'm also okay. Si yeye ndo ashai travel na train, so stories za kuachwa ni nini hazikuwa zimeclick kwa akili. Haya, so tukaendelea, tukapika tukamaliza, that is 7:45 tumeshamaliza kupika sima. At this point tunasahau kwamba Nairobi, barabara za Nairobi kuna traffic na sometimes inachukua hours. Aya, ilivyofika 8 sasa my best friend is like, sasa tunafaa kufanya haraka haraka nini? Hatukukula ile sima tulikuwa tumepika, tukaibeba, tukachukua tu containers nini, hadi alinunua containers, tukabeba sima yetu na kabeji na nyama, tutakula kwa train usiku. We are happy. Mimi by the way I was happy, naenda coast nini, nilikuwa nimekaa bila kwenda coast, so Mombasa here I come. Mombasa here I come. Aya, tukatoka. Ilikuwa bado iko saa 2. The dad ameenda kuangalia mpira, so we had to kumtafuta, kupiga simu. So by the time anafika it's almost 8:30. Bado haija click kwa akili yetu that we are running late. Sisi tuko sawa, si tunaenda na gari yetu. Tunaenda na gari yetu. So sasa ile tension ikaanza pole pole. Hata tukiondoka tension was ilikuwa bado. Tuka nini? Tuka board, tukaenda 8:30, 9 ikagonga. Sa hiyo the nini, the car that tulikuwa tuna drive in, pesa ikaanza kuongezeka. Jam here, jam there, jam here and there, jam here and there. Tukapatana na jam. We 9:45 ikatufika kama bado tuko kwa jam ya Nairobi and stuff. One thing yenye ambayo ilinifanya nikajua tuko maybe tunaweza achana train ni vile my best friend alianza kureact. She's like, ni saa ngapi? Namwambia it's almost 9:30. Na train tunafaa kuenda kupitia sijui nini nini na tickets and stuff na vitu zingine na vitu zingine. Mimi I'm like okay, si ni kuzipitia tu, haina shida.
Tukafika Syokimau, tulifika Syokimau 9:55. Hiyo terminus tulifika 9:55. We, tena hiyo hata si shida. Shida ni tuliteremka kama tumebebana na mizigo zetu zote. Kumbuka kuna hiyo sijui upitie gate 1, ufanyiwe checkups nini nini, mizigo ichekiwe nini nini, upite uende tena mahali kwingine ufanyiwe hizo checkups and stuff. Aya, so we went tukapass. Before tupite hizo gates, wale maaskari wa pale nje wakatuvunja moyo, wakatuambia rudini, already you guys are late, hata msijisumbue, train ishafungwa. Saa hiyo ni 9:56. Kai, train inafaa kuondoka saa 4. Hapo ndo niliona best yangu pressure imenini. So waliambia mwenye alikuwa ametuleta, of which is my best friend dad, wakamwambia usiende, wangoje juu sioni wakimake. So mi nikajipata sina nguvu and sikimbii. Aya, second alarm yenye ambayo ilinifanya nikajua like okay, tumeachwa. Aya, tukaenda sasa ni kutoanisha ticket nini nini. For those who have traveled with SGR understand what I'm talking about, because the process needs maybe 30 minutes earlier or 1 hour earlier. Sisi tulifika hapo 5 minutes to 10 p.m. So sisi tukafika, madam yule wa pale, wale wa kusaidiana, was not so nice to us, because she was like, si nini, toeni ticket hapo, mnajaribu kupita aje hapa na bado hamjatoa ticket. Mama. So my friend is like, me, I'm new, I'm blank, sijui tumechelewa vipi na nimebeba huku mifuko, huku niko, I was having like, best yangu alikuwa amebeba ile bag, mimi huku niko na ile mifuko, ndani tuko na sima yetu na kabeji na nyama. We are waiting to board the train and enjoy our meal. Tuko tumebuy soda fulani. Best yangu alikuwa ameiba kwa duka ya mamake, alikuwa amechukua afya kwa duka ya mamake, and alikuwa tu amechukua, lakini hakuwa ameambia. Si unajua? Si unajua stories za mom hangekubali. So tukachukua, alafu tukaenda kununua, we boarded tukaenda kwa supermarket fulani tukanunua keki, hizi queen cakes. Haya, so tuko hapo, mi niko na mifuko yangu, niko mbio, sijui tunaenda. I really, ningekuwa tu niko na simu ya kuweza kurecord all these events, but it was just a wrap, guys. I didn't have a phone to record everything. But tukanini, tukafika. So yule madam hatusaidii kunini ticket ni nini. So beshte yangu akienda hapo at least alikuwa ana understand. So kucha zake, remember, ana sweat mikono, even touching that nini hiyo hizo buttons ndo ticket a print. Sasa mikono ina sweat, akigusa hivi hakuna kitu inatokea, ndani tunamba tudogo tudogo tumetense. Aya, huyo madamu akakuja, huyo wa train, mnaenda wewe, you're even having long nails, you're even having long nails. Hizi makucha marefu refu, hizi makucha zenye mnaekelea hata haziwezi fanya hii kazi. I wonder why mnapendaga kuekelea makucha. My best friend is like, woye, tusaidie aki, tunaachwa na train aki, woye, we have to travel, kesho tunafaa kukua nini, tunafaa kukua shule by 8 asubuhi and please tusaidie. Sijui alitusaidia, sikumbuki kama alitusaidia, but I remember we managed to print the tickets, tukapita hiyo side, but huyo madam hakukuwa nice kabisa juu kwetu. But let me drink some water.
Huyo madam hakukuwa nice kabisa kwetu. Tukapita. Tukafika ile gate sasa ndio uingie, ndio sasa upande stairs because there's ni mbali kwenye train iko actually unazunguka like 15 minutes. Aya. Tukafika hapo tukapata kuna mama fulani anapiga nduru. Tukafika hapo tukapata kuna mama fulani anapiga nduru. And she's like, I'm laughing right now. But that day sikuwa nacheka. I was so serious, so scared and stuff. Kumbuka si tumelipa thao thao mpaka Coast. So this mama ana scream, mamangu, mama yangu, sijui mama, sijui mamangu, sijui amefanya nini. Something happened to that lady, by the way. And she had to travel afike Coast by all means. But akawa ameachwa. We later realized kwa sababu tulienda tukauliza hao masoja baadaye sasa baada tusha give up and stuff. Tukauliza by the way huyo mama ndo alitufanya hatukupita because tungepita na tukaenda tukapata bado train haijaondoka because tukikuwa hapo ndo tulisikia hiyo inatoa alarm ya kwanza that it is now leaving. But tukifika na tungekimbia na bado tungefika kwa train before it leave. But huyo mama alikuwa anapiga nduru sana. So the soldiers are like, mmeachwa, mmeachwa, so hamwezi nini, hamwezi board. So fanyeni hivi, rudini. Huyo mama kumbe alikuwa ameachwa na train ya asubuhi that day, na still bado alikuwa ameachwa na train ya saa 4, kwa sababu aliachwa asubuhi akaboard ingine ya saa 4 usiku na bado still ikamwacha. So sasa hivi what next? Una board ingine ya asubuhi tena. So uchukue tu economy. Because angechukua tu economy ingekuwa too cheap, akarauka, but hakurauka. So best yangu alikuwa tu hapo ana nini, anabeg maskari, woye tufungulieni, woye tunaweza pata, bado train haijaondoka. Hadi ikiondoka tulikuwa hapo tukaiona that the train. So she was like, oh yeah, we had to travel, we have to travel, can we come back tomorrow using our tickets? Rule ni when you're being kama ushaachwa, when the train leave you behind, that means kuna mtu ambaye alikuwa travel but hata travel juu wewe ulichukua hiyo seat. So the rule is it is not refundable and you cannot get another seat with that train. So you have to book again, another money. We hiyo nakumbuka tuko Januari, 1,000 imeenda hivyo bure. I felt like crying. I just went quiet. I went quiet, I went numb. Tuko hapo ni saa 4, niko na mizigo zangu and we're going nowhere. The train has left us. Ikani hit. The train has gone and we need to go to the coast. Kaambiwa endeni mkachukue bus. That is another fare. Bus is even more. It's, I don't know, it was 1500 or 1700, I don't know, to Mombasa. Or nyi watu book, you can book again. Saizi usiku train ya asubuhi another 1000. We so we console each other. The guards consoled us and we went back with our supper na sima yetu na kabeji zetu na nyama zetu na kumbuka zile soda zenye tumechukua. So we had to hide them kwa chini chini, ndo mamake beshte yangu asizinote.